Naam, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga huenda akaweza kuongoza tena maandamano siku ya Jumatatu ijayo ama kuanzia wiki ijayo. Je, ni ukweli ama ni ufumi tu? Naam, kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe na vilevile kama hujashare naomba uweze kushare ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Na karibu niweze kukufahamisha na kukueleza mbona na kwa nini Raila Amolo Odinga anapanga kufanya maandamano siku ya Jumatatu wiki ijayo. Naam, baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza kwamba atafanya mazungumzo na Rais William Ruto, sasa imebainika wazi kwamba Raila Amolo Odinga huenda akarejea kufanya maandamano wiki ijayo. Hii ni kutokana na kwamba Rais William Ruto hajaweza kuweza kuyachukulia maneno ya Raila Amolo Odinga kwa makini, akisema kwamba ama Raila akizungumza hapo jana ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Rais William Ruto ama muungano wa Kenya Kwanza haujaweza kuonyesha ule ama kuonyesha kuwa wako serious na masuala ya Azimio la Umoja. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja, ameweza kutoa sababu ambazo zinaweza kumfanya ama zinaweza kufanya muungano wa Azimio la Umoja kuweza kufanya maandamano wiki ijayo. Jambo la kwanza, Raila amesema kwamba mazungumzo hayo baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ama na Rais William Ruto yanafaa yafanyike nje ya bunge, kwani hayafai kufanyika ndani ya bunge la kitaifa. Ikumbukwe kwamba kumekuwepo na penyenye ama taarifa kwamba huenda mazungumzo baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja yakaweza kufanyika kwenye bunge la kitaifa. Ikumbukwe kwamba wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kusanyika na kuweka wazi kwamba watakuwa wanafanya mazungumzo na muungano wa Azimio la Umoja kuhusiana na matakwa ama kuhusiana na mambo ambayo muungano wa Azimio la Umoja uliweza kuainisha, lakini imebainika wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja huenda ukafanya maandamano endapo muungano wa Kenya Kwanza hautaweza kuyachukulia kwa undani ama kuyafuatilia kwa makini matakwa ambayo muungano wa Azimio la Umoja uliweza kuyatoa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba huenda maandamano yakarejea endapo Rais William Ruto hataweza kuyatilia ama kufuatilia matakwa ya Azimio la Umoja kwa makini, akisema kwamba endapo atakuwa anapuuzilia mbali madai ya Azimio la Umoja, basi Azimio hawana shaka mbali wataweza kufanya maandamano tena.